Mwite Shedy Maniga Bra, unayemtazama pia kupitia simu yako au screen yako, ni moja kati ya kijana wa Kitanzania ambaye pia amekuwa na hustle za hapa na pale. Nipo naye kwenye exclusive na Kiswahili TV, lakini pia tukiwa tunaongelea pia mziki wa A-Town, pia tunamuona na hang sana na wasanii wa hip hop especially wa Arusha. Dingi, mambo vipi?
E bwana mzuka, tuko kama ndangu, ishu vipi?
It's a long time.
E bwana freshi sana ndugu yangu, tuko pamoja, Mungu ni mwema tena. Tumeonana kwa siku kama hii ya leo. God is good all the time, bro.
Maana ni almost naweza tukasema ni mwaka na nusu tangu tuonane. Kipindi kile ulikuwa uko kwenye safari, nadhani ilikuwa ni UK.
Ah, yeah, nilitoka South Africa. Sorry, nilitoka UK, yeah, I came all the way from the UK nikaja Tanzania, then nikaenda South Africa nikakaa wiki moja, nikaenda South Korea, nikaenda Japan, then nikarudi tena South Africa nikakaa kama wiki mbili, alafu ndo nikarudi Tanzania nikakaa for few months, then after that nikaondoka nikarudi zangu UK tena. Yeah.
Wewe ni moja kati ya mtu ambaye anazunguka sana, yani tunaweza tukachati ukaniambia niko South Africa, lakini nakuja kukucheki hata one week baadaye unaniambia niko zangu Korea bana, kuna mitikasi napiga huku. Hii mizunguko yote mbali na hustle, ni issue kubwa ni nini unakuwa unazunguka sana?
Yaani mimi kwa ujumla nakuwa yani ni mtu yani kama ule wimbo wa nani wa JCB anakuambia machochoro zote, au sio? Yani mimi nakuwa sio mtu wa kutulia sehemu moja, nakuwa napendaga yani siku zote kuhustle yani katika different places all the time, like different countries. Sometimes unaweza ukanikuta niko Ulaya, niko South America, niko Europe, nani Asia, Japan, South Korea, baadhi ya nchi za Afrika. Ni katika kujitafuta mwanangu, kutafuta riziki, katika kutafuta ule mkate na maji, unaona eh? Mimi nakuwa sometimes nafanya kazi mwanangu, nishahangaika sana kwenye maisha yangu, nishafanya kazi za aina yote na nishapitia changamoto nyingi, mitihani mingi, nishazamia mameli, nishafanya yani ghasia zote, lakini Mungu ni mwema, bado tuko mpaka sasa hivi hapa, unaona eh? So sometime nakuwa nafanya biashara zangu mwenyewe, labda naokota makorokoro ya scrapers ya Ulaya, nakuwa natuma Afrika, napata viriski vidogo vidogo, sometime ndo hivyo, yani nishafanya kazi zote. Mi Ulaya mzee baba, yani nishaosha hadi vyombo, nishaosha vibibi vya kizungu, yani nishafanya kazi zote, vibabu vya kizungu tunavilea. We always catch up with like challenging behavior people, watu ambao wana nani, yani wana challenge nyingi kama autism, things like that. Yani kwa hiyo mimi sichaguagi, ili mradi sijaiba cha mtu, sijamdhulumu mtu, ili mradi Mwenyezi Mungu ananisaidia napata riziki, niko tayari niambie bwana Shedy kasukume mkokoteni hapa, ili mradi sijamuibia mtu, napata ka riziki, namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanasonga. That's it man.
Kwa ulivyozunguka sehemu hizo tofauti tofauti, UK, US, Korea huko, tofauti ya maisha ikoje sasa ukilinganisha na huku nyumbani ambapo baada ya hustle pia uwaga mnarudi huku kwa ajili ya maisha kuendelea na vitu vingine kama uwekezaji, pia kutumia chochote kile tulichokipata?
Yeah. Yani unajua kwa ujumla, kwanza mimi naweza nikasema kitu kimoja, yani hakunaga maisha marahisi kwenye hii dunia ya leo tunaishi. Unaona eh? Na secondly, yani ukishaweka kwanza pembeni kwamba hakuna maisha marahisi kwenye hii dunia, siku zote inabidi ujaribu kupambana kwa kitu chochote, style aina yote ya maisha, ili mradi Mwenyezi Mungu anakusaidia, unapata riziki yako, unakula, hujaiba cha mtu, hujadhulumu cha mtu. That's the most important thing. Unaona eh? Kwa hiyo unakuta sometime tunaenda nchi za nje, sio kwamba yani mtu unapenda kuishi manchi ya nje. Kama mimi binafsi, kama mimi sipendi kuishi nchi za watu, mimi napenda sana Afrika, Tanzania au Afrika kwa ujumla, ila ni ile tu bado najitafuta, bado sijapata ile chance ya kuweza kutengeneza riziki nikiwa hapa nyumbani Tanzania. So things like that gotta always make me keep hustling, kwenda hapa na kule, huku na kule, ili kutafuta ile riziki niweze kujisaidia mimi binafsi na washikaji, ndugu jamaa na marafiki, just in general and shortly, unaona eh? Na pia mwisho wa siku kwamba Mwenyezi Mungu akitubariki tukiweza kupata riziki, tunatamani turudi nyumbani Afrika na kuishi maisha yetu hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu at the end of the day there's no place like home, yani hamna sehemu nzuri kama nyumbani Tanzania. Mimi ndo ninachoamini mimi always.
Watu wengi wanaoenda kujitafuta huko nje ya nchi kutafuta maisha na vitu vingine kama hivyo. Pia masuala ya usalama wao umekuwa ni mdogo. Tumeshuhudia sana dada zetu wanaoenda huku wapi huku Dubai kukutana na matukio kama kuuliwa. Lakini pia kuna wakati pia ulinitumia video fulani ya jamaa mmoja alikuwa Sozi kule aliuawa, alikuwa ni Mtanzania nadhani.
South Africa, yeah.
Mnajilinda vipi sasa na matukio mbalimbali ambayo mnakutana nayo, mengine akiwa yanahatarisha mpaka uhai wenu?
I say, yani ujue nikijaribu kufananisha miaka ambayo mimi nimekaa South Africa muda mrefu sana. Like more than 8 years, 10 years, something like that. Yani ni kama nimekulia South Africa wakati niko mdogo, naona nikimbilia kule, nikazamia mameli, tumerudishwa, nimezunguka na meli yani muda mrefu sana, sijui South Africa. Tumetoka South Africa na meli tumeenda Italy, Bulgaria, Spain, tumezunguka tukaenda Argentina, Brazil, then mwisho wa siku unarudishwa, unaona eh? Yani changamoto kama hizo unakutana nazo, kwa sababu unakuta unajaribu kusafiri, lakini sasa sometime maybe ile unapokuwa mdogo hauna pasipoti, hauna msaada wa aina yote, na hauna mtu ambaye unajua anaweza akakusaidia, unaona eh? So inabidi ujiongeze mwenyewe kutafuta changamoto ya aina yote, ili mradi ufanyeje, ufanye kitu uweze kujikomboa wewe kama wewe. So unapokuta ukutani na msaada wa aina yote, inabidi wewe kama wewe. So zile changamoto lazima utakutana nazo always. You always gonna meet those kind of things. So yule mshikaji wetu sana anaitwa Dres Dog, jina lake kabisa la kweli, he used to be a rapper too. Alikuwa anaimba. Mshikaji alipigwa risasi kama, man, risasi kama 8 9 10, anaitwa Michael, mshikaji wangu sana yani tumepitia changamoto nyingi sana. Yani sometimes hata sipendi kuiongelea story kwa sababu ilikuwa South Africa, Cape Town.
Ilikuwa ni South.
Sehemu moja inaitwa nani, pande za kama sikosei Mandalay, Khayelitsha. Kwa sababu wakati anauliwa mimi nilipigiwa simu, wakati mshikaji kapigwa risasi, mimi nilikuwa siko South Africa. Nimeondoka South Africa 2010, 2010. Then kaondoka pale, mimi nilipata mwanamke wa Kiingereza, nikahamia Uingereza. Nikazaa naye mtoto mmoja, ila tukukaa muda mrefu tukaachana, then kaanza kuhustle mwenyewe kama mambo yangu binafsi kama mimi. Then ila sasa mshikaji wakati naondoka South Africa alimwacha South Africa, ila hadi wakati anakuja kupigwa risasi sikuwepo hapo, ila alikuwa ni very close friend of mine Michael. Yani it was very sad story. Wakati nasikia habari za Michael nilikuwa niko, wakati mshikaji nilikuwa sikumbuki kama nilikuwa niko Uingereza au Marekani. Ile kipindi ile wakati tunaongea ya nilikuwa nimeshaondoka niko nje, sikumbuki kama nilikuwa niko Marekani au Uingereza, lakini
Nakumbuka kama uliniambia ulikuwa Korea hivi.
ya inawezekana wakati ule ndo niko Seoul, South Korea, wakati naenda Japan then karudia pale pale. Ya ila yani nilihuzunika sana. Washikaji wengi ambao tulikuwa tumeshaondoka South Africa, wengine walikuwa wamebaki pale na wengine walikuwa wamerudi Tanzania, yani wengi tuliumia sana. Ingawa jamaa mwisho wa siku tulichanga hadi maiti karudishwa Tanzania, then akazikwa Tanzania.
Katika nchi zote ulizotembea ni tukio gani ambalo ulikutana nalo ukaona yani tunaweza tukasema ni tukio ulilokutana nalo na huwezi kulisahau kabisa katika nchi zote ulizozunguka?
Kwa mara kwanza kufika South Africa, kwa mara kwanza kufika South Africa tuko Hillbrow, Johannesburg. Nimefika niko Hillbrow, Johannesburg, yani tumekaa sehemu kwanza, picha ya kwanza na unashangaa mtu anadondoshwa toka gorofani, unasikia tule mtu karushwa gorofa sijui ya ngapi. Rrrr. Unasikia mtu ameenda amedondokea chini pale kwenye nani BMW ya mtu. Pa! Tuko sehemu tumekaa kwa pembeni hapo. Baba, kile ndo kitendo cha kwanza nakiona katika maisha yangu. Nilikuwa sijawahi kuona kitendo kama kile. Nilishangaa sana. Ila nikaambiwa bwana, hii ndo South Africa, ndo welcome to South Africa. Alafu trip ya pili niliona mtu kanani kapigwa risasi hapo hapo South Africa, Johannesburg. Kapigwa risasi ile, yani kama kwenye movie vile. Pa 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 pa. Sister Du alikuwa kakumbatia washikaji wawili hivi wanatembea barabarani, alafu wameshika chupa za pombe. Mara tunashangaa mtu amekuja na gari ka stop ile pa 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 pa. Yule mwanamke akaenda chini, wale washikaji hawakupigwa risasi, ila yule mwanamke akadondoshwa chini. Kile kilikuwa kitendo kingine cha kunishangaza, yani ndio ilikuwa first time kuona kitu kama kile. So yani kitu kama hili ni Ile nilishtuka sana, nikasema kweli ya maisha South Africa ya maisha sio kabisa. Nilishtuka sana na nikawa na hofu, yani nikaogopa. Ila ndo hivyo, unakaa sehemu unaizoea, then at the end of the day unakuja tena kuzoea maisha. Alafu kitu kingine ilikuwa niko nani, hii nilikuwa Jackson, Mississippi, Marekani. Hiyo siku nimeenda na washikaji zangu ambao mmoja amefariki anaitwa Codeine ambaye nilirekodi naye pia wimbo mmoja ya, na mshikaji mwingine anaitwa Nixon, msanii wa hapa hapa Arusha, na mshikaji wangu Mantasi wa hapa hapa Usa River Arusha. So tulinani nyimbo moja, kuna nyimbo moja tulirekodi, then at the end of the day mshikaji alikuja kupoteza maisha, unaona eh? Baada ya mshikaji kuja kupoteza maisha, then yeah, yani alipata like heart attack. Sio hata aliugua au ilikuwaje, yani ilikuwa roughly tu, yani ile chacha akanani ameenda amepumzika, then kushtuka ile jamaa akapoteza maisha. Codeine yuko from Jackson, Mississippi. So hiyo siku tuko out, tumeenda for the first time, nimetoka New York, tumedrive hadi Jackson, Mississippi. Ilichukua kama siku 2 kutoka New York hadi kwenda Mississippi. Tumefika Mississippi, mshikaji ananiambia bwana, leo tuendeni out kwa sababu mwanangu umetoka zako Uingereza, leo tunaenda out. Akani introduce, nakumbuka tulikuwa na jamaa mmoja, brother mmoja anaitwa XIT, Exit Only, alafu na mshikaji mwingine anaitwa nani, brother Cadillac Jones, ambaye yeah, Cadillac Jones. Sasa tulivyokuwa wote hiyo siku akaniambia bwana, we going out, tunaenda club leo tukafurahie, tucheke, tufurahi na itakuwa kama welcome party yako. Nikamwambia fresh. So tumeenda kufika kule club, basi katokea katika story story, akatokea Sister Du mmoja akanielewa na mimi nikamuelewa. Then kutoka hapo akaambia bwana, wewe tunaenda njoo nyumbani kwangu, talala nyumbani kwangu hivi fresh. Nikamwambia poa, hamna noma. Nimeondoka pale tumeenda, nakumbuka mshikaji wangu mmoja Sister Du alikuwa na bonge ya pira lake, mziki mkubwa, akamwambia bwana poa. Mshikaji wangu akamwambia, mshikaji wangu anaitwa nani? Man. Master Miners. Master Miners. Yeah, so Master Miners akaniambiaje bwana, tunaondoka. Ondoka na mshikaji wangu kama unaenda naye kuchill, lakini make sure he's safe. You bring him back tomorrow. You bring back my brother tomorrow. Akakubaliana na yule Sister Du. Yule Sister Du akamwambia poa fresh. Sio nishanunua na mimi mitungi sasa, tulishakunywa sana mitungi. Ilikuwa usiku kama saa ngoma 8 hiyo ya usiku. Basi yule Sister Du akaniambia bwana, ingia, get in my truck, then after here we going straight back home to my place, to my crib. Nikamwambia okay, no problem. Tukaondoka pale tukaenda nyumbani kwake. Kufika pale kwanza anambia wewe nimekupenda, ila ukinizengua tu I'll do something to you. Nikamwambia what you mean? Nikamwambia unamaanisha?
Alikuwa mzungu kabisa au naye pia mweusi?
Ah, alikuwa mweusi, Black America.
Okay.
Yeah. Akaniambiaje? Sasa hivi mimi nimekaa kwenye nani, kwenye kochi tunapiga story, alafu alileta whisky tukawa tunaendelea kunywa pale. Ndipo akaniambia mnyanyuka kwenye kochi hapo. Nikanyanyuka nikasimama pembeni kwenye fridge. Ile kusimama kuingia hivi mzee, baba akanitolea mashine gani hiyo? Alafu huko chini bado na hizi nani sijui bastola, yani pistol zimejaa kama 3 4 5.
Tosha.
Nikamwambia yani ina maana kwamba uniamini mimi ndo unanionyesha? Akamwambia no, I know them niggas play some fools around sometimes. So I'm just trying to make sure that you safe. And if you play some full shit game on this game, I gotta do the same shit too. Nikamwambia "Ah, bwana, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya upendo, sio kama eti nimekuja kwa ajili ya sijui nani yani kukuonyesha aina yote ya kitu ubaya. Hapana, mimi nimekuja hapa kwa amani kama jinsi tulivyokutana club. So if you happy with that, I'm happy with that. If you don't feel that, it's cool. Akaniambia basi hamna noma, fresh fresh. Basi kuanzia hapo yani tukawa yani tulikuwa yani washikaji yani, yeah, we had a relationship kwa muda wa kama nafikiri miezi 3. Then nikaja kuondoka Jackson, Mississippi, nikarudi New York. Then nilivyorudi New York, nikaenda Philadelphia for couple days. Then nilivyorudi toka from Philadelphia, I was in a place called Tunkhannock ambapo palishatokeaga nani mafuriko fulani hivi. Kurudi tule New York, then mimi ndo nikaondoka pale nikarudi Uingereza, then nikapata safari ya kwenda Japan. Then akaniambia wewe uko mbali na mimi, nafikiri Hatuwezi tukawa na mahusiano kati ya mimi na wewe kwa sababu uko mbali na mimi. Then baada ya hapo yani yale mahusiano yakawa tu yani kama amekufa. Tukawa tuna communicate vipi, unaendeleaje, fresh sometime ile kujuliana hali, lakini yale mapenzi yakawa yamenani, yani yameisha, we remaining like kama washikaji, tulibaki kama washikaji. That was it.
Waswahili wanasema fimbo ya mbali pengine haiui nyoka. Katika nchi zote ulizozunguka sasa, kwa watu ambao pia pengine wanatamani kwenda kujitafuta huko nchi za nchi, unaona ni nchi gani inaweza ikawa labda ni salama kwao kwenda kujitafuta?
Okay. Kwa mimi binafsi, yani kama msafiri kwa nchi nyingi ambazo nimepitia, nafikiri nchi kama nani, kama yani tuseme nchi za Ulaya kwa ujumla, UK, Europe, na US, na Canada. Hizo ni nchi nzuri. Australia, New Zealand, Japan, hizo ni nchi ambazo yani kidogo yani naweza nikasema zina amani na wanafuata haki za binadamu, unaona eh? Lakini hizi nchi za Kiarabu kwa mimi binafsi sijui, yani naona kama kunakuwa kuna changamoto nyingi. Nishafika lakini sijawahi ile kuishi nikasema na experience nazo nyingi, lakini kwa sababu ni mtu mtafiti na kuwa napenda kufuatilia mambo mengi, so nakuwa nafuatilia sometime nafanyaje, nakuwa najua yani hapa na hapa kunaendaje, hapa na hapa. Lakini kwa nchi kama za wazungu kidogo yani ni much better kwenda, yani utajitafuta na Mwenyezi Mungu akikufungulia njia utapata makaratasi ya kuishi, madokumenti, then unaweza ukajisaidia na kujiongeza mwenyewe kama mwenyewe na gurudumu likasonga. Mnyamwezi wangu Deco B. Yes my brother.
Okay, mwite Shedy Maniga Bra, mzee wa Matambara. Baadaye atatuambia ni kwa nini anajiita mzee wa Matambara. Shedy, pia tuongelee, turudi kidogo kwenye masuala ya mziki. We muda mwingi nikikutana na wewe huko Arusha, we ni mkazi wa Arusha au ni masela tu una hang nao pia washikaji na vitu vingine kama hivyo?
Yani mi Arusha ndo nyumbani kabisa. Usa River nyumbani ndo Arusha kabisa. Yani I was born in A-Town, grew up in A-Town, raised in A-Town, left A-Town when I was a little kid. When I was like, I can't even remember, but when I was a little boy. Yani Arusha ndo nyumbani, ndo yani ndo nimezaliwa, nimekulia na nikaondoka, nimeenda nimekulia manchi tofauti ya watu, lakini hapa ndo home base, the ground, this is where all way started up. Yeah. Hapa ndo nyumbani kabisa.
Okay, Arusha tunasifika kama makao makuu ya hip hop, sehemu ambayo utamaduni wa hip hop umekolea zaidi. Hii ina nafasi gani kwenye maisha ya Shedy?
Bwana, yani mimi ujue tokea wakati nazaliwa Deco B, yani nilikuwa napenda sana music. Music is something brought me up. Yani I've been like in the music industry since I was young. Nilikuwa hata napata sometimes shows za kwenda kuperform kwenye watoto Japan, South Korea, Uingereza pia nishafanya na ni Marekani kwenye zile private party. I was being invited so many times kwa wale watu marafiki ambao nakutana nao sehemu tofauti tofauti duniani, kwa sababu nakuwa nazunguka nchi kibao. So sometimes yani napokuwa naenda nchi tofauti tofauti nakutana na watu wa kila aina. Kwa hiyo unakuta katika ule upendo unavyokaa, unavyojichanganya na watu, mtu anatokea tu mwenyewe na kufeel like, oh man, this brother right here, I want to spend time with him, I want to get to know him. So vitu kama hivyo, unaona ile unajuana na watu kupitia yani ile jinsi tu mwenyewe unavyojichanganya na watu. So vitu kama hivyo vimenitengenezea ule upendo katika mataifa tofauti tofauti na watu tofauti tofauti, vitu kama hivyo ambavyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
So things like that made me like who I am today. Kwa hiyo Arusha ni mji wa hip hop. A-Town yani tokea miaka ya nyuma, tokea kabla ya Bongo Flava, wakati Bongo Flava inaanzishwa na kina Mr. Two, akina Sugu, akina Kwanza Units, like one of my brother too, na collaboration naye moja, Fresh G. Man, salute to the gangster, I appreciate, I love you bro for like all the love you show me. Na ambaye nilitambulishwa na mchezo wangu mmoja tulikuwa tunaishi naye Uingereza, kisha saidia watu wengi sana Uingereza, anaitwa William Mwambenja, Danger the Danger. Rest in peace brother. Yani huyo bonge mshikaji ambaye tumeishi naye maisha tabu. Mi wakati hata niko Uingereza nimezenguana na mwanamke wangu wa Kiingereza yule mzungu, tuliachana, nilifukuzwa. Mshikaji alinipokea kwa moyo mmoja, nikawa naishi kwake, yani kama brother love. Yani alini bwana, you sleep here, utaishi hapa fresh, without forget my brother Eddie Hungers, man, all the brothers, man, I salute them to everything.
Yani ya inanikumbusha hata inakaribia kuniletea machozi nikikumbuka washikaji ambao nimekaa nao yani kwa upendo. Yani nakumbuka hata mara mwisho ile wakati unaniuliza mshikaji ambaye ameuliwa South Africa, I was with the brother before he passed away. He was struggling, alikuwa yani anaumwa sana mambo ya figo, pombe kali hizi. But anyway, ilikuwa ni wakati sahihi wa Mungu alichukuliwa, but everything was good, brother. Yani tunamshukuru Mungu, we still give thanks to God, but yeah, tuliwapoteza watu kama hao, but lakini bado tunaikumbuka hip hop, tunaiwakilisha hip hop Arusha mabegani, always wherever go, sehemu yoyote pamoja.
Wewe ni moja kati ya hapo umetueleza pia ulikuwepo miongoni mwa watu wamefanya harakati miaka hiyo, na ni moja ya harakati ambazo zilisogeza mziki wa Arusha. Kwa sasa mwelekeo wa mziki wa Arusha unaongeleaje?
Kwa sasa hivi kwa kweli ninavyoona Arusha, mziki wa Arusha unakuja juu kwa spidi kali. Yaani nikiangalia kama ndugu yangu my brother Fido Vato naona kairudisha tena Arusha kwenye nani? Kairudisha tena kwenye ramani, unaona eh? Especially the track kama hii aliyopiga na Rayvanny imewika. Yani hata nikienda sehemu kibao nilipokuwa Dar juzi, ile juzi wakati tunaongea niko Dar, nilikuwa nasikia sana ni jinsi wanavyopiga kwenye club tofauti tofauti, unapita chochoro zote, kwenye kona zozote, sijui kwenye mababa, mara vi grocery pub, unakuta una nani, yani you hear a lot of you know, they play a lot of tracks. I mean nani, Chuga hiyo, Chuga hiyo. So nafurahi kuona ni kama mziki wa Chuga unavyorudi tena kwenye ramani, kwa sababu kama kipindi cha nyuma hapa Arusha tulikuwa tumesahaulika katika yani hii music ya Tanzania. Alafu ilikuwa yani Arusha ni sehemu moja kubwa sana katika music industry ya hip hop, ambayo haya ni makao makuu ambayo haikustahili kusahaulika katika hip hop yani kwa hapa Tanzania. Yani da wamepiga mziki wao Deco B, au sio? Yani da kule ni wazee wa nani, sijui singeli, Bongo Flava, lakini Arusha si hatukuanzaga na Bongo Flava, si the way how hip hop started up in A-Town, ile kama akina nani, akina Das EFX, akina Busta Rhymes miaka ile, akina man, yani Arusha imekaa kivyake vyake, yani ni wana wa hip hop music. Ndio maana hata unakuta hip hop inapigwa nani, Bongo Flava inapigwa siku hizi Arusha, lakini ni hivi vizazi vipi ambavyo vimejitokeza soon, lakini vizazi vya nyuma vilivyopita, yani kila mtu alikuwa anaelewa tu ni hip hop music, hip hop music, real shit, real hip hop shit, man. Das EFX, man, that's all I can remember. Akina Wu-Tang Clan, man, you know, all them real G's, them Talib Kweli, man. Miaka yani katika kule ndo yani maanzilishi yale ndo yani bado inawakilisha Arusha na bado tutaendelea kuwepo katika mule mule.
Unadhani sasa ni kipi ambacho washikaji wako ambao wanapambania mziki wa Arusha, Arusha Hip Hop inabidi wakizingatie pia wakiboreshe ili kuendelea kufanya vizuri zaidi?
Nafikiri yani kwa mimi binafsi ninavyofikiria, nafikiri ni umoja kama jinsi Mzee Rambo Maniga Fido Vato anavyojaribu kuunganisha watu kwamba yani jamani, wasanii wa Arusha inabidi tujitahidi kuungana na kuwa kitu kimoja. Kwa sababu naamini siku zote Deco B, yani sehemu ambayo kunakuwa na umoja hakuna jambo ambalo linashindikana kufanyika. Ingawa nafikiri sometime Arusha pia watu wanajitenga, yani unakuta huyu kila mtu anakuwa anafanya kazi zake kivyake vyake, lakini nafikiri kama pangekuwa na umoja like brothers and sisters and do what they gotta do or believe what they wanna do, it can happen. Nafikiri yani ingeleta maendeleo mazuri sana. Umoja na ushirikiano nafikiri ni kitu kimoja ambacho kinawezekanika. Yeah. Kwa sababu hata juzi nimekaa na mchizi wangu Bioka, tuko kwenye show Maga V, JCB, we had a little bit of conversation. Nafikiri ni umoja ndo kitu ambacho kinawezekanika na kuleta maendeleo katika game changer ya hip hop ya A-Town. Yeah.
Hapa tumekukuta studio, nadhani jina inaitwa Kalizone Music. Sasa wewe pale kuna dudu unalifanya au namna gani vipi, au umekuja kuwasupport tu washikaji wadogo zako kina Bio kina Maga V?
Kuna track moja ambayo tumeifanya, it's a project already. We done that project already. Inaitwa Mapaka ya baa, paka la baa, mapaka ya baa. Yeah. Kwa hiyo yeah, yani hiyo tumeiwakilisha, hiyo ndo track ambayo ni project ambayo tumeifanya. Yani jana ilikuwa tufanye project moja, lakini tulishindwa kufanya project cause I was busy, lakini nimefurahi kwamba hiyo project iko karibuni na inakamilika soon. Ndo hadi nikamwambia mchizi wangu Papa Mafido naye aje ili kama tunaweza kufanya hiyo track na yeye ataweke kionjo, kwa sababu sijui kama siku hizi iko Dar, mara tunakutana naye Dar, mara Arusha, but it's so good, yeah. Ningependa tufanye kitu kimoja ambacho cha familia, like kaka brothers wa A-Town.
Ni kwa nini mliita mapaka wa baa?
Ah, tuliita mapaka ya baa kwa sababu unakuta sometime, yani unakuta kuna wanawake ambao hawataki kukaa nyumbani, yani masaa 24 yeye anataka awe yuko baa kwenye kiti kirefu, mashindikana, yani muda wote anataka alewe, ale ugoro, ale cha Arusha, anywe konyagi, Kevanti, gongo, wanzuki, yani makila kitu, yani anataka awe kwenye vibe lote muda wote. Kwa hiyo kaka tukafikiria idea kanjia, nikasema bwana, kwa nini track tusiite mapaka ya baa? Ndo Magavi akaniambia, ah, mapaka ya baa. Tuko mimi Magavi na mchizi wangu mmoja anaitwa High Guy, yuko Usariva. Yeah, old school nigga too. Like, yani then we came up with the idea, tukaona poa, sio mbaya, basi tuje na mapaka ya baa, tukarekodi mapaka ya baa. Then we made it.
Hivi ni mwanamke wa aina gani ambaye wewe huwezi kutoka naye au kuingia naye kwenye mahusiano?
Ah, kusema kweli mimi ni sichagui. Yani mimi napenda ku hang up na kila mtu. Unaona eh? Yani mimi na hang out na kila mtu, kila aina ya mtu. Yani napenda kuwa na kila aina ya mtu. Sichaguagi kwa sababu najua mimi sio perfect, sio malaika. So napenda kuwa na yani watu wote, sijui huyu anakula cha Arusha, huyu anakula ugoro, huyu sijui ni kahaba anajiuza. Siwezi nikamjaji kwa sababu hata Yesu wa Nazareti mwenyewe kuna kipindi alikuwa na yule nani sijui alikuwa malkia wa Herode au nani. Kwa sababu sisomagi sana Biblia, sometimes Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini nataka kuanza kusoma Biblia. Kuna dada mmoja alikuwepo kwenye Biblia, walimuongelea sana hadi Yesu alivyomkaribia Yesu watu wakaona bwana usiwe karibu na Yesu, au kama unafanya hivi sijui hivi wewe nena. Yesu akamwambia mwacheni. Akaenda hadi akamfuta Yesu na nani na nywele zake, watu wakamwambia mwacheni. Na kweli mwisho wa siku aliokoka na alikuwa ni mtumishi mzuri wa Mungu. So vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vinatufundisha kwamba tuweze kuishi na kila aina ya mtu kwenye huu ulimwengu, kwa sababu hii dunia ni ya mapito. Na pia kama ningekuwa na uwezo, ningependa sana niwe na mwanamke ambaye yani hanywi pombe, au ambaye hata kama anakunywa pombe lakini hatuvunjiani heshima, tunapendana, respect me, I respect you, we keep it real like that, yani vitu kama hivyo. Ila yote namuomba Mwenyezi Mungu, yani always at the end of the day niwe na mwisho mwema. That's it. Yeah.
Gabra, mzee wa matambara. Mwanangu, si tunamaliza kabisa. Hivi ni kwa nini ulijiitaga mzee wa matambara?
E bwana, mimi huwezi ukaamini, yani hilo jina lilianzaga tu kiutani utani, tena lilianzia wakati niko South Africa. Nilikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Dogo D Davy. Tulikuwa yani na kampani yetu moja inaitwa Somalian Soldiers. We used to hang up together in the club, like you going out in the club, you meet so many people, a lot of brothers. Omibai, Chidibo, Chidibe, eh? Man, wengine sijui kama nimeusa. Kuna Ima Tambara, kuna mshikaji wangu ambaye nilikuwa China anaitwa Yaredi, other name Kyle. Man, that's one of the G right there I respect. He's from Musa too, man. Salute to the nigga. Nilipokuwa China alinionyesha upendo mmoja mzuri sana. So lile jina lilikuja lika nani tu likajijenga lika bwana mzee wa matambara, tambara, tambara. Ujue kama nani masista du au mababies tunaita tambara, lakini haimaanishi kama eti tuna wa disrespect, I mean ladies or women and call them tambara. Pana, ni jina tu lile la utani, yani kama ile bwana kichaa wangu Deco B inakuaje, haimaanishi kama Deco B we ni kichaa, hapana, we ni kama mshikaji wangu. So like Wanyamwezi they say like hey baby what's up, unaweza ukamuita mshikaji wako wa kiume ma hey baby what's up, lakini huku ile ambayo tumetafsiri hivi mwanangu. Ila sasa kuna mwingine unaweza ukakutana na mtu Tanzania unamwambia hey baby what's up, bwana mimi ni baby kivipi wakati mimi ni mtoto wa kiume? Kwa hiyo unakuta ni vitu yani ni kauli mtu anakuwa haelewi, na unakuta kila nchi unapokuwa mtu anakuelewa kwa style tofauti tofauti, but it's the same meaning.
Umeona eh? Yes, my brother. Kwa hiyo
Unatuacha chaje sasa hapa kidogo, umetuambia ulikuwa studio, kuna mavitu anakuja pia. Atuwachafulia hata kidogo Maniga Bra.
Maniga Bray, they say it has been a long journey since you left us at home alone. There will be good time and there will be welcome back home again. Nimejikaribisha nyumbani kama mlivyonikaribisha. A-Town straight all the way from A-Town out of Chuga, my brother Deco B. You already know what time it is, man. Without forget watu wangu wa Arusha wote, man. Alafu kwanza shout out to my brother Deco B, man. Yani katika watu ambao wanaipambania Arusha kwenye social media, you number one, brother.
Hapa.
Yani wewe ni mtu wa namba moja. Yani unaiwakilisha Arusha mabegani wewe kama wewe. Yani I salute you kwa sababu niko Marekani naangalia Kiswahili TV. I always check your social media. Nikiwa Uingereza nachungulia Kiswahili TV. Yani kwa hiyo napata matukio mengi ya nyumbani ya hip hop music na pia ile vitu vingi, sijui akina Dangote, akina nani, sijui my brother Fido, everybody, man. You know, you always represent the hip hop like the way how it is, man. So I salute you. Yani nakupa heshima zote, saluti zote kwa kazi yako nzuri unayoifanya, man.
Asante sana kwa watu wanakupataje sasa kwenye social platform, kwa watu ambao ingependa kukufollow kwenye mitandao.
Okay, ukija Facebook, check me up on Shedy Aftermath. Shedy space after space Marth, Marth. You already know. When you come to Instagram, SLIMSHED 55 Instagram. Check me out, man. You're gonna get me over there, bro. You already know. That's what's
Oe wanangu wa Kiswahili TV, mimi nimemaliza na mwanangu wa nguvu kabisa Maniga Shedy Bra, mzee wa matambara. Unaweza ukamcheki pia ukamfollow kama alivyotoa details zake anavyopatikana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia unaweza ukatudondoshea comment hapo, umeonaje exclusive, lakini pia unatupata all the way kutokea wapi? See you, mimi naitwa Deco B.